Wakazi wa Burat wana kila sababu ya kutabasamu na hii ni baada ya mahakama inayohusu ardhi katika kaunti ya Isiolo kusisitiza kuwa hakuna mtu anafaa kuhamishwa, kama wakili wa wakazi hao Ramadhani Abubakar anavyoeleza.
Salama? Natumai mko na raha, si ndio? Sasa ile safari tulianza Oktoba 2019 ndio inaisha Oktoba 2024, si ndio? Tulianza Oktoba, tumemaliza Oktoba, na chanzo chetu kwenda kotini ni kusimamisha msitolewe kwenye shamba ama pahali mtu anakaa, si ndio? Na uamuzi moja, uamuzi ambayo ile imetoka ni kwamba mtu yoyote asitolewe pahali yupo. Unaelewa? Kile ulikuwa unafanya kwenye shamba yako, kama ni kulima, endelea. So kile unafanya kwenye shamba uendelee hivyo hivyo. Kama ile wakati tulikuja kotini wakisema wanakataa watu wazike, koti imesema hakuna kitu kama hiyo, muendelee. Sawa sawa. Kama kulikuwa na construction ya barabara inaendelea, nilikuwa nasikia ya county, iendelee. Sawa sawa. Na moja ya oda ambayo ile imetoka ni kwamba komiti itatengezwa. Mnaelewa? Kwa sababu kikatiba mambo yote ya historical injustices, ukiangalia historia ya Kenya, mkoloni alikuja akachukua shamba bila hata kuuliza Mkenya, anachukua tu, na koti imesema hiyo haikuwa sawa. Hata tukienda kuangalia gazette notice ya 1920 haikumaanisha pale 1920 hakukuwa na watu wanakaa, kulikuwa na watu wanakaa hapo na ni Wakenya, si ndio? So kwa sababu ya hiyo historical injustice, mambo ya kihistoria, kwa hivyo tumeambiwa kila mtu mpaka jeshi na Attorney General twende kwa National Land Commission. Naelewa? National Land Commission iangalie itaanza aje mikakati ya kuhakikisha watu wamepata title. Sawa? Iangalie hivyo na imepatiwa muda wa 2 years, 24 months. Sawa sawa, kuanzia mwezi huu tunahesabu 24 months. Alafu hiyo 24 months si ati ni NLC peke yao ndio watafanya uamuzi. Kutakuwa na komiti ambayo itateuliwa. Komiti itateuliwa, pia nyinyi mtahusishwa kama community ya Burat, watu wa jeshi pia, watu wa ministry zile ambazo zinahusika pia nao watahusishwa katika hii komiti. Sawa sawa. Na lingine ni kwamba bali na zile community ambazo ziko pale, si umesikia koti jaji akiniuliza kuna Wameru, kuna nani, Mkenya yote ambaye ana occupy pale asitolewe na mtu yoyote. Sawa sawa. Na nataka kuambia kwamba tumekuwa tukizungumza, hiyo lazima niwaambie. Na mulisikia kile jaji alisema kuhusu county, mulisikia? Mimi sitaongea, lakini mulisikia nyinyi wenyewe, si ndio? Yes. Yes, kwa sababu hii kesi kama hii ya kuhusisha community, mimi kama wakili I expected the county to be more involved. Nanielewa? Ni county ilikuwa ndio important, nanielewa, ya muhimu, ya maana kwa hii kesi, kwa sababu hakuna vile, samahani, hakuna vile shamba ya community inaweza kubadilishwa bila county, kwa sababu county kisheria ina hold hiyo shamba in trust of the community, ndio custodian ya shamba yenyu.
MCA wa Burat akieleza kuridhishwa kwake na uamuzi huo.
Jina naitwa Nicholas Lorot, mimi ndio mheshimiwa Burat. Kwangu ni furaha kubwa kwa siku ya leo, kwa sababu najua hii safari ni safari imekuwa ndefu. Hii Hii safari nakumbuka tulianza 2019 vile wakili amesema, ambapo tulienda kwa wakati huo, hata mimi sikuwa nimechaguliwa. Wakati tulienda tukapatana na senator, na senator akaweza kutupeleka kwa wakili, na tunashukuru sana kwa sababu kama Mheshimiwa Burat nimekuwa na kazi ngumu ya kufanya kazi. Last month nilikuwa na barabara pale ya kutoka hapa kwa nini Mokoro mpaka huko kwa jeshi. Hiyo barabara iliweza kusimamishwa na jeshi ni kwa sababu ya hii kesi, lakini leo nimefurahi kwa sababu koti imeamua ya kwamba kila mtu abaki mahali alipo. Kulikuwa na kesi raia jeshi iliweza kuwazuia kusika mtu wao, na nilikuwa pale, na hakika huyo mtu hakuweza kusikwa katika land yake, alipelekwa sehemu nyingine. Lakini kuanzia leo tunajua sisi tutaendelea kusika watu wetu mahali pale, ile wenyeji wako pale wataendelea kujenga manyumba yao, wataendelea kulima, na kazi ambayo county itafanya bila upingamizi. Tunajua ruling imefanyika na jeshi watabaki sehemu yao. Na kuanzia sasa kuna wakati tulikuwa tumefanya consensus, tukaenda mpaka DOD. Tulipofika DOD kulikuwa na mazungumzo inaendelea kati yetu na jeshi ambayo that time waziri ambaye alikuwa waziri ya jeshi alikuwa ni Duale ambaye sasa yuko katika environment. Kulikuwa na mambo ambayo tulikuwa tunazungumza ya kutoa 1 kilometer ama nini, lakini tunashukuru kwa sababu ya kesi. Sasa hiyo mambo ya 1 kilometer haitakuwa tena. Jeshi watabaki sehemu yao na community itabaki sehemu yao. Hakuna mtu atasongeshwa katika ardhi yao. Na sisi kama county, kwa sababu budget ya this year tulikuwa tumeweka 7 million, I think by tutaenda kufanya supplementary budget, tutaongeza, nitaongea na MCA na pia hii habari itafikia kwa governor ya kwamba sisi tunataka kuongezewa budget ya kufanya survey. Tunataka watu wa Burat wafanyie survey. Kuna another issue ya pili ambayo ni mambo ya holding ground. Mambo ya holding ground nililete motion katika assembly na hiyo motion ilipita, na sasa nilikuwa nimeongea na wakina na sisi kwa sababu nilikuwa nimefika kwa land, Minister of Land, tuliongea na watu wa land wakasema hiyo motion iwe forward to Minister of Livestock na then iwe waweze kutumaniwa, ndio hiyo land iwe reverted back to the community. Na mambo ya community land sisi tunataka ianze immediately.
Wanakamati na wakaazi walikuwa na haya ya kusema.
Shukuru sana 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 kwa sababu ya kipindi ya leo ya ruling ya kesi yetu. Vile wakili ametangulia kusema kwamba imegharimu wakati mwingi, uvumilivu mwingi na hata kujitolea kwa hali ya juu kwa sababu ya hii safari ya hii kesi. Nataka kabla sijasahau kuwashukuru Inform Action ambayo wameanza nasi tangu 2019. Nataka pia shukrani zangu simrudie seneta wa kaunti hii Mheshimiwa Fatuma Dulo kwa ile jitihada yake kama seneta kuweza kusukuma watu wa Burat mpaka mahali tumefika leo. Hata leo alikuwa amepiga simu asubuhi na anajua kwamba ruling imetolewa. Kwa hivyo langu ninasema asanti, asanti, asanti sana. Sina budi pia kushukuru gavana wa Isiolo Mheshimiwa Ibrahim kwa sababu ya jitihada yake, pia mkono wake ulikuwa kwa kesi hii wakati mmoja. Na pia MCA wetu ambaye ako pamoja nasi ndugu yetu Lorot. Ninataka kusema Lorot, leo tumefika kilele ya hii kesi, na ninajua kwamba hata wewe umesikia, bado tunaongojea NLC waweze kutoa uamuzi wa pili. Kwa hivyo kwa pamoja watu wa Burat, kwa sababu ninaona tunapiga kelele sana, jameni, wacha tumalizie tukisema namna hii, komiti itakuwa formed. Ninajua kuna siku tulikuwa DOD na Mheshimiwa Lorot na kuna vile tuliambiwa na haikutekelezwa, na ndio sababu nimeambiwa Ramadhan kwamba ikifail itakuwa namna gani. Asante kwa sababu koti wameweza kupeana kwamba ikikataa kutendeka tutaenda option B.
Yes, kumekuwa na National Land Commission waliomba kuwa enjoined katika hii kesi, na kutoka hapo hawajawahi kufika kotini, na hawa ndio wamekuwa constitutionally wameruhusiwa kufanya mambo ya ardhi ama kugawa.
Ama kutoa mizozo katikati ya jamii kwa mambo ya ardhi. They are the mandated body, lakini tunaomba wakati huu wasikose kuingia kwa hii kesi. So wamekaidi, tunaona kwamba wamekaidi hapo kwa muda mrefu, na sisi tumekuwa wavumilivu kutoka 2019 mpaka 2024 tukiwa tunaongoja na hatujawaona. So mambo ingine umesema?
Mimi wanajeshi wakienda waendelee kufanya mambo yao.
Ya, wanajeshi wamekuwa na ukaidi. Kuna wakati ambapo walikuwa wameomba kwamba wanataka outside court settlement, na tangu wakati huo hakujawahi kuwa na dalili, hawajapigia hata wakili wetu simu kumuuliza kwamba wanataka kukutana naye ama wawakilishi wa jamii. Sisi kama petitioners hawajapiga simu ama hawajakutana na sisi. Kwa hivyo kumekuwa na hiyo kidogo, lakini tunaamini going forward, nafikiri koti imezungumza na hii katiba ni ya jamii.